Easy on the
Kila mtu ni mtu fulani. Hapa ni city zote VIP A baby, ni kama ni kwenye first class, tuko juu angani. Asante kwa kuikumbatia Clouds FM, the People Station. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani, the one and only. Na right now ni time ya page number 1, tuko na mkali mwenyewe, the one and only Vido Vidonga in the house.
Yeah.
So right now mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni time ya page number 1 na Vido Vidonga Entertainment.
Ni aje?
Shwanga.
Bwana Vido.
Mko vizuri?
Salama.
Bana, kwenye entertainment na leo nimwambia tutakuwa na Rami. Rami ni miongoni mwa waigizaji ambao wa kiume wanafanya vizuri sana. Na ukimfuatilia yuko na series moja inatamba, basi naye mle ndani anatamba sana, unajua eh?
Yeah.
Na wiki hii hapo ambayo imeisha alimpokea mwanamke mzuri sana. Kuna video zilikuwa zikisambaa. Wewe mwanamke ana shape sana. Ni wa Kirwanda. Alitokea Rwanda. Zikavuja. Mbona Rami muda mrefu hatujamuona akisema ana uhusiano na mtu na nini? Vipi?
Huyu nani?
Huyu ni nani? Ikabidi nimuulize. Tumekuwa umetoka kumpokea shemeji yetu airport Rami.
Wewe nani kakwambia?
Umeonekana kuna video bana huko na mtoto mmoja mzuri wa Kirwanda.
Of course I'm in relationship, lakini sijawahi kujua nani na ni yupi alifanya hivyo. Mtamuona kwa sababu ni binadamu anaonekana, lakini sikuja hapa kwa niaba ya kumuonyesha wala kumtangaza. Yeah.
Yeye ni yuko Tanzania kwa ajili yako tu ama ana shughuli zake nyingine?
Amekuja kunitembelea of course.
Tembelea.
Yeah.
Ni mna muda gani wewe na yeye?
Kama mwaka mmoja hivi.
Mwaka mzima.
Yeah.
Hii ni mara yake ya kwanza kuja ama alishakuja before?
Right, the first time.
Wewe ndio ulikuwa unaenda sana, kwa nini?
Kwa sababu mimi ndo mwanaume.
Ulikuwa unamfuata.
Yeah.
Unamwona ndio yule wa kuweka ndani kuoa kabisa.
Hilo analijua Mungu kwa sababu ndoa inapangwa na Mungu. Yeah.
Vipi lakini kazi yako kwake akiona unaigiza kijana fulani muonekano mzuri, watoto wa kike DM nyingi, kwake anaichukuliaje?
Ni challenge kwa sababu pia nimeongeza ajira nyingine, nimekuwa rubani pia na uigizaji, kwa hiyo it's distraction. Kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume wa career zote mbili, na hasa mwanaume anayejielewa, mwanamke anayejielewa atamwangalia rubani, mwanamke anayependa matashtiti atamwangalia maarufu. Kwa mimi ni combination, kwa hiyo hilo nimewachia wao, lakini yeye anaangalia moyo wangu.
Sawa, kwa nini ulienda Rwanda Rami wakati Tanzania wadada wazuri wengi?
Moyo hauna pazia. Unaweza hata ukampenda mwanamke akiwa kwenye nchi yenye vita na ukamtoa kwenye vita ukaja kuishi naye sehemu nyingine. Sio tu Rwanda, hata dunia nyingine. Yeah.
Na ulikutana naye wapi?
Ulimwenguni.
Humu humu, kwenye kusafiri safiri.
Duniani, yes.
Okay. Umemsikia?
Yeah.
Kumbe moyo hauna pazia.
Ulikuwa hujui?
Sasa nafikiria ni kama lingekuwepo lingekuwa linakaa kwa upande gani?
Na lingekuwa nani anaifunga na kulifungua?
Yaani, mambo hayo.
Amejitapa vizuri, amesema mwanamke sahihi huwa anaangalia ampende Rami ambaye ni mwigizaji ama Rami pilot. Hiyo pilot anaitumia kama CV.
Ni mwenzangu. Mchezo sio kitu kirahisi, sio watu wengi sana unaweza kuwa mapilot ujue.
Ametembea nayo vizuri sana.
Sure.
So kuna watu ambao I'm sure the girls ambao wanahisi kama huyu jamani pilot atakuwa labda ana smart hivi nini, watoto wangu watakuwa na akili.
Na nasikia ni kozi ambayo inahitaji fedha nyingi kwenye kusoma.
Of course.
Of course hiyo ni moja ya ndoto ambazo wanazo iko kwa watu wengi sana, lakini wameshindwa kuitimiza watu wengi sana kwa sababu ya mkwanja.
Kwa sababu ya ada. Yule uliwahi kumoja alisema ni bei gani kusoma kumaliza.
Hivi eh?
Sikumbuki vizuri hizo figures, lakini ni kipande.
Kumbe.
Yaani ni kipande.
Hatari.
Ukitoka familia fulani una support usome.
Mfuko lazima kidogo uwe mnene.
Lakini pia ukitoka hapo maisha yako wewe pia ni kipande. Au ndo
Of course, malipo yanakuwa mazuri.
Inatokana na CV, kwa sababu the more ambavyo unaendesha ndege angani kwa masaa mengi zaidi ndio CV yako inakuwa zaidi. Lakini pia nimeona huwa wanasomea ndege na ndege. Huwa wanajifunza ndege na ndege.
Okay, so kwa mfano labda unaweza ukakuta eti mtu amesomea labda amelipa milioni 100 au 200, alafu aje akose kazi mpaka ipatikane apate experience. Hiyo pia iko kwenye mood hiyo hiyo type hizo hizo.
Nadhani huwa wanaanzia na ile ni PPT kama sijakosea.
Ambayo plane per person Tanzania.
Nini? Plane?
Per person Tanzania mchezo.
Nadhani huwa wanaanza na ndege ndogo.
Na ndio inavyokuwa.
Yeah, wanaanza na ndege ndogo.
Lakini pia ni kazi ambayo mara chache sana kumkuta mtu kakosa ajira.
Wanazo.
Yani ajira zake nafikiri zipo. It depend na level unaofika.
I have a dream, I want to be a pilot. Sasa hivi naendesha kipindi namna ni ile ile.
Yeah.
I'm still on it.
Pilot amplifier ongo.
Mchezo?
Sasa ye Rammy vipi, mbona bado kang'ang'ana kwenye uigizaji na katuambia yeye tayari ni pilot?
Okay.
Umeongelea issue ya kurusha ndege hii, wengi walikuwa wanachukulia hapo hapo ulivyoongea mara ya kwanza. Umesha graduate kabisa, umemaliza kila kitu.
Yeah, I'm officially commercial pilot license na attendant, na hivi sasa mimi na build hours, kwa hiyo taasisi yenyewe imenithibitishia hilo, kwa hiyo mimi naweza kurusha ndege wakati wowote.
Na ni ndege ipi? Kwa sababu tunajua kuna Boeing ngapi ngapi ngapi.
Well, kwenye ratings ninaweza kurusha ndege kama aina mbili, 172 and 152, na hizo ukishamaliza na ukapewa leseni yake ya kuwa wewe ni commercial pilot license pilot, wakati wowote na saa yoyote unaruhusiwa kuingia kwenye ndege kubwa.
Nice. Na hiyo ndege uliyosema inaweza kubeba abiria wangapi?
Literally zinatofautiana, kuna 4, 6, 2, yeah.
Okay, safi. Na una plans za kuja kurusha ndege ipi ambayo unaiangalia sana?
Dream yangu kubwa kuja kumrusha rais wangu wa nchi. Yes, hiyo ndo dream yangu kubwa. Siku nitakapomrusha ndio nitakapokuwa nimekamilisha ndoto yangu.
Kwenda kwenye ajira ya ndege kuacha kuigiza ni jambo ambalo unalitazamia ama utafanya vyote na kuajiriwa vipi? Ushaanza kufanya mchakato huo?
Kuajiriwa kwa sasa hivi hapana, kwa sababu nina vitu vyangu ambavyo vya msingi bado vinaendelea, ambavyo bado vinaendelea kunilipa. Kuajiriwa sasa hivi kwangu itakuwa bado, kwa sababu zitanibana, zitanilimit, kwa sababu ukiwa mwajiriwa kwenye commercial airline unatakiwa kwa muda huo huo ambapo unatakiwa uwepo, lakini ukiwa kwenye private sectors unaweza mkaarrange ratiba vile ratiba yako inavyokuruhusu. Yeah.
Hebu tuibie siri kwa hizi ndege ambazo unarusha, mshahara huo unachezaga kama ngapi vile tuchuje kwenye kuigiza na kwenye kuajiriwa?
Mshahara ni siri ya mwajiriwa, kwa hiyo tuiache.
Okay. Lakini mara nyingi marubani huwa wanakula ngapi kwa hivyo?
Tunakula vizuri, tunalala vizuri na tunalipwa vizuri, kwa sababu ni ajira pekee utatumia gharama kubwa kuimaliza. Yeah.
Wewe umesoma kama mpaka umemaliza kipindi chote na umetumia gharama gani shule?
Sio chini ya milioni 200.
Ambapo umesoma kwa muda gani?
Sasa huo umaskini wangu mimi ndio umenifanya nichukue masomo haya kwa muda mrefu, kwa sababu sijatokea kwenye familia yenye uwezo. Yes, lakini target na strategy ndo zimenifanya nikamilishe.
Kiuhalisia mtu anatakiwa kusomea muda gani hizo kozi?
Hata miaka 2 unaweza kumaliza, lakini mimi imenichukua almost miaka 6.
Bana, nikushukuru sana Pilot Rammy.
Thank you so much.
Namsikia pilot?
Okay.
Yeah.
Milioni 200 kusoma tu.
Na nimejitahidi nimbane nijuejue vingi kwa sababu ananiambia bado anaigiza afu ananania upilot. Katumia mamilioni ya fedha.
Noma sana. Hivi unajua kuna wanafunzi ambao wanatumia milioni 200 sio hata wakisomea upilot.
Kwa kozi gani?
Sio hata kozi za chuo. Wako nani ni mama baby class ya junior wanaosoma international sana.
Ah, okay. Kuna shule hapa inacheza 40 hivyo milioni 40 kama sikosei.
Of course, kuna hela nyingi zaidi.
Kibongo bongo.
Sasa pata picha anasoma mpaka afu anafika anamaliza primary anakwambia mama nataka kuwa pilot.
Ni noma.
Sijui unaelewa hiyo hela yake.
Au
Sema lakini kama ulimweza primary hautashindwa pilot.
Kweli eh?
Of course.
Na achana na hiyo, atamaliza hiyo yote kwamba kama primary tukatumia kwa mwaka mmoja alikuwa anatumia milioni 40.
Eh.
Amekaa miaka 7 labda au 6 tuseme. Alafu anakuja sekondari ambao ni O level na advance.
Yeah.
Akitoka hapo aje chuo, alafu akija anakuja analipwa mshahara wa milioni 1 au 800,000.
Nitamuuliza sorry mwanangu, wewe hujui kuimba? Hujui kucheza mpira?
Yaani 800,000 kwa mwezi, wakati kashatumia huko hela.
Tafuta namna. Sema that's life kiukweli. Yaani lakini hiyo 800,000 haimaanishi kwamba huwezi kugenerate na kuzidisha hata ile hela ambayo ulikuwa unai kuitengeneza huko nyuma. Kwenye maisha yako kama ukikaa kwenye plan.
Kutakuwa kuna maana.
Ndo life sasa utafanyaje?
Maana ya wewe kusomea fedha nyingi afu ukaja kulipwa mshahara ambao haufanani.
Nadhani hapo hapo kwenye mshahara sina experience sana mambo ya ndege, lakini the more ambavyo unaendesha ndege kubwa zaidi pengine na mashirika makubwa zaidi, unaweza ukawa na nafasi ya kutengeneza hela nyingi zaidi.
Okay. Hiyo kwenye ndege. Sasa kwa aliyesoma kozi nyingine.
Kwa sababu huwa wanasema pia, kwa mfano ukiachia mbali mshahara, kuna zile ukisafiri unalipwa.
Tip.
Yeah, lakini Google inasema kwamba Tanzania hapa mshahara wa pilot wa kawaida amekosa kosa sana kwa mwaka ni milioni 27,361,000 kwa mwaka.
Sio mbaya.
Kwa mwaka.
Yes, na the minimum kabisa ni ile kwamba ile the lowest actually. The lowest, yani ya chini kabisa ile milioni amekosa sana milioni 13,679,000 kwa mwaka.
Hiyo ni mwaka. Ni hela ndogo
Ambayo ni milioni moja moja.
Ambao kwa mwaka milioni 27 inakuja kama milioni 2,300,000 hivi per month
sana.
Ndogo.
kulipa kwa mwezi.
Bado ndogo kutokana na kwamba mtu amelipa milioni 200 huko anasoma tu. Bado ndogo.
Afu ukija ukiangalia hii milioni 13 na Na laki sita ukigawanyisha kwa
Hiyo ni miezi 12 ni kama milioni au laki, milioni 1 na laki 1.
moja na laki moja. Milioni 1 laki moja. Sasa lakini the highest, hiyo ni the highest average. Wanasema ni milioni 42 na laki 4 na elfu 79.
Okay.
Yeah.
Hapo kuna afadhali kwamba baada ya miaka mingapi unarudisha hela yako, kwa sababu watu wengine wana wazee ambao wamekusomesha anakusubiria upate hela umrudishie.
Hiyo ni sana milioni 3 laki 5.
Umesema hivyo, nilitembea nyumba moja kule Kenya. Huyo baba alikuwa ni pilot afa kama amestaafu. Sema yeye alifanya jeshini. Akana nielezea namna ambavyo alipambana mtoto wake aje kuwa pilot, lakini mwisho wa siku akamwambia anataka kuimba.
Maskini.
Huyo mzee tulienda tukaribisha chai nini, ilikuwa jioni, ilikuwa ni kitu cha ghafla tu tulienda kwa kana tuhadithie hivyo namna ambavyo alipambana mtoto wake aje kuwa pilot, lakini mtoto akachagua kuimba.
Don't force anyone to anything. Kaeni tu kwenye level. Kama ameamua kujirusha madebe, acha ajirushe madebe, atapata hela huko.
Na anasema anasikitika kwa sababu alimuuliza toka umezaliwa uliwahi kuishi shida? Akasema sijawahi kuishi shida, nimeishi luxury life. Umesoma vizuri, kasoma vizuri. Akamwambia ni kwa sababu ya upilot.
Okay.
Why unataka kwenda kuimba?
No, inawezekana yeye kwamba yeye ilikuwa imemsaidia kuwa pilot, lakini mtoto wake isimsaidie hiyo, ikawa labda ndoto ingine kabisa na ikamsaidia hata maybe kuzidi hata baba yake. Maybe inaweza ikatokea.
Sema inachanganya ukiwa kama mzazi unapagawa.
Tujaribu tu kuwasikiliza watoto wanataka kitu gani. Utapagawa kweli jamani. Hai.
Bana, nimalizie na yule hitmaker wa ngoma ya Honey.
Yes sir.
Anaitwa Zuchu. Zuchu bana ameposti akasema, nawaza kama msanii unajisikiaje kununua views? Ni kama una, yani viewers, ni kama unakuwa unaijua nafasi yako ila ndo hivyo tena unaificha ficha kimoyo moyo. Unajisikiaje yani? Only in Tanzania. Sio kamwambia nani.
Okay.
Yeah. Mimi nimewaletea tu habari.
Unadhani kaambiwa nani? Kaambiwa nani?
Sijui, nawaza. Makonde kataja na nyimbo tatu.
Noma sana.
Na amekuwa kwenye trending. Na aliwaambia mniwezi, na mmoja umeusikia.
Kwenye video moja clip ya Zuchu aliposti akawa anasema yuko trending namba 1, bado yupo pale. Ukiscroll utaona video ya yule jamaa ambaye anaigiza kama Mose Iyobo akiwa anaigiza kama Konde, akiwa anasema wananunua viewers.
Yeah. Kwa wanda Konde.
Sijui kama watu watakuwa wanamtafuta Konde au?
Kwani Konde kashamtoa kwenye trending namba 1 pale?
Yes, bado sidhani au ameshamtoa.
Sijui.
Noma.
Ngoja nichungulie kwanza.
Bado.
Wakati unachungulia hapo, nirekebishe.
Yeah, huh?
Pale nilisema PPT ni PPL. Inaitwa ni Private Pilot License.
Okay.
Yes.
PPL.
PPL. Alafu pia wanasema kupata leseni ya commercial, ambayo inaitwa ni CPL, Commercial Pilot License in Tanzania. Unahitaji angalau average ya mwaka au miaka 2. Na wanasema kwa cases nyingine inaweza kuwa miaka 3.
Okay.
Yes.
Okay. Kutokana na matatizo ya hela, Rami alisoma miaka 6. Katuambia hapo mwenyewe jamani.
Kasa kikawaida miaka 2. Na ada yake nasemaje? Ada.
Ada yake sijapata bado hapa, lakini nitacheck. Hiyo hizo zote ni kwa mujibu wa Google.
Kwa wanaojua wanaweza wakadia.
Inawezekana hata huo mshahara labda inawezekana ni mpunga mrefu kidogo zaidi au ni uko chini ya, I don't know. Lakini ni kwa mujibu wa Google kama ambavyo nimesema.
Okay.
Basi sawa. Zuchu uko trending namba 1, namba 2 ni Alikiba na Mnyama.
Du. Ameshoot.
Ameshoot, yani ameingia na masaa 20,
Sema goma vipi?
Ngoma kali.
ngoma kali.
Goma kali sana.
Yeah.
Pale hivi amerap eh?
Yeye akamwambia mnyama ule mwingine kwamba
Asirudie tena. Au
yani ndo akamwambia kuna mnyama afu
kuna mnyama simba. Hale.
yani achana na huyo mnyama,
Sema kali sana, yani kali sana. Au ni ushabiki wangu wa Simba.
No.
yani wimbo mzuri.
No, ngoma kali, ngoma kali.
Ni kama kali eh? Kali.
Sawa.
Basi sawa.
Hiyo ni page number 1 na Video Vidox. Page number 2 inafuata. Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani na hapa ni Clouds 88.7. Kama uko Moro mgongoni ni 88.7.
Oh yeah.